Ninakusalimu katika jina zuri la Yesu Kristo. Ninamtukuza Mungu ambaye amenipa nafasi nzuri, adhimu na ya upendeleo sana, ya kwamba tuje tushirikishane neno la Mungu. Na somo zuri ambalo Mungu ametupatia siku ya leo ni somo ambalo linaitwa kujitambua na kuwatambua watu kwa jinsi ya rohoni. Kujitambua na kuwatambua watu kwa jinsi ya rohoni. Ungependa kufahamu kwa nini nafundisha somo la namna hii? Kwenye maisha tuna mambo mengi yanaendelea, kuna shughuli nyingi zinaendelea kiasi kwamba mtu unaweza ukafika mahali ukaanza kujichukua kwa ukawaida, ukaanza kujiona kama vile wewe ni shughuli zinazoendelea, au ukaanza kujiona wewe ni mazingira uliopo. Lakini ukweli ni kwamba wewe ni zaidi ya mazingira, wewe ni zaidi ya shughuli zinazoendelea, wewe ni zaidi ya huo mwili, wewe ni mtu wa rohoni. Na hata hivyo sio tu wewe, lakini watu wote ni watu wa rohoni. Kwa hiyo ni vizuri unapohusiana na watu, unapotenda na watu, lazima ujue unahusiana na roho katika maeneo yote. Na tunasoma kutokea kwenye neno la Mungu, kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 5 na mstari wa 16. Kama una Biblia yako unaweza ukafungua na unaweza ukatufuatilia, maandiko yatapita hapo. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 16, neno la Mungu linasomeka hivi. Hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili, ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumtambui hivi tena. Bwana Yesu na asifiwe sana. Moja ya maneno ambayo yamewahi kunishangaza ni kuona andiko hili. Mtume Paulo anasema sisi tangu sasa. Kwa hiyo kuna ukomo wa muda ambao anasema kuanzia wakati huo tumeacha tena, hatuenendi hivyo tena, hatutazami hivyo tena. Kuna uelewa ulikuja ndani yao, au kuna uelewa ulikuja ndani yake kuanzia saa hiyo. Anasema hatumtambui mtu yoyote, au kwa lugha nyingine hatumpi mtu utambulisho, hatumtafsiri, hatuhusiani, hatuongei, hatumchukulii mtu kwa jinsi ya mwilini. Hiyo ndio kusema kama ungekutana na Paulo ukamsalimia, asingeitikia hiyo salamu kama vile ya mtu wa mwilini. Ungekuwa unahusiana naye, una mazungumzo naye, mnaishi naye karibu, au unampinga, asingechukulia huo upinzani kama vile ni upinzani wa mwilini. Ingekuwa ni mtu ambaye unahusiana naye katika biashara, asingetafsiri huo uhusiano wa kibiashara kwa jinsi ya mwilini. Kwa hiyo iwe ni mambo mazuri au iwe ni mambo mabaya, yote aliyatafsiri kwa jinsi ya rohoni. Iwe ni upinzani, iwe ni kuungwa mkono, kote alikutafsiri kwa jinsi ya rohoni, hakuchukua kwa jinsi ya mwilini. Na anasema ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili. Anasema hapo mwanzoni tulimuona Yesu na tulikuwa tunamtafsiri kwa jinsi ya mwilini. Jinsi ya mwilini, namna ambavyo wamemtafsiri Yesu ni nini? Hiyo ni kwenye dini ya Kiyahudi. Wamemchukulia Yesu kama kijana mmoja amezaliwa kwenye familia ya fundi seremala. Yesu amezaliwa na mwanamke mmoja, na watu ambao waliishi zama hizo wanajua aliishi kwenye eneo fulani, wanamfahamu. Na kwa sababu hiyo ndio maana Yesu ni kama alikuwa kikwazo kwao, ndio maana walishindwa kumwamini, kwa sababu walimtafsiri kulingana na alipozaliwa, walimtafsiri kulingana na ndugu zake au ukoo wake, walimtafsiri kulingana na muonekano na jinsi alivyokuwa anatembea huenda, na jinsi ya vitu alivyokuwa navyo, vitu alivyokuwa na miliki, labda mavazi anayovaa. Nisikilize mpendwa, Paulo anasema lakini sasa hatumtambui hivi tena. Kwa hiyo baada ya kuokoka, Paulo anasema hiyo tabia nimeacha. Yesu simtambui kwa namna ya mwilini, japokuwa alikuwa na namna ya mwili, japokuwa alikuwa na namna anaenenda, japokuwa kuna familia ametokea, kuna ukoo ametokea, kuna ndugu anao, lakini nimeacha kumtafsiri hivyo tena.
Bwana Yesu na asifiwe. Kwa kutokea kwenye hilo andiko, nataka tuelewe ya kwamba wanadamu ni zaidi ya miili. Wanadamu ni zaidi ya muonekano wa nje. Muonekano wa nje ambao unamuona nao mwanadamu, huyo sio mwanadamu halisi. Mwanadamu halisi ni roho. Ni mtu wa rohoni, ana tabia za rohoni, ana utu kule rohoni. Anaweza akawa amewekwa kwenye mwili mkubwa, mdogo, mrefu, mfupi, lakini huo muonekano wa mwili sio mtu halisi, sio vile alivyo halisi. Hicho ni kibebeo ambacho kimembeba yeye halisi. Kwa hiyo nataka tutambue ya kwamba hata wewe haupaswi kujitambua au kujielewa au kujitambulisha na ukaulimit, ukauhitimisha utambulisho wako kwa namna ya mwili, kwa jinsi ya mwili. Inawezekana umekuwa ukijitambulisha kwa kabila unalotokea. Inawezekana umekuwa ukijitambulisha kwa taifa unalotokea. Inawezekana umekuwa ukijitambulisha kwa ukoo au uzao uliotokea. Lakini nataka kukuambia wewe ni zaidi ya kabila, zaidi ya ukoo, zaidi ya taifa. Wewe ni mtu wa rohoni. Kwa hiyo anza kujitambua, anza kujitambulisha hivyo na kujielewa hivyo. Hebu twende kwenye neno la Mungu. Unaweza ukaniuliza, mchungaji, umejuaje ya kwamba mwanadamu ni zaidi ya mwili? Twende kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya pili. Mwanzo sura ya pili mstari wa 7, neno la Mungu linasomeka hivi: BWANA Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo utaona ya kwamba Mungu katika mchakato wa kumtengeneza mwanadamu anatengeneza jumba, anatengeneza mwili, na huo mwili anautengeneza kutokea kwenye mavumbi ya ardhi. Na Mungu asemi baada ya kumtengeneza aseme, safi sana mwanadamu nenda. No, anagundua huo mwili sio mwanadamu. Kwa hiyo anamtoa mwanadamu kutoka kwake Mungu mwenyewe, anamuingiza ndani ya mwili. Na mchakato wa kumuingiza mwanadamu ndani ya mwili ni kupitia nini? Kupuliza pumzi ya uhai. Mungu hakutoa tu hewa, hakupuliza tu hivi, ila alipuliza pumzi ya uhai. Ni vizuri ukaelewa hilo andiko, pumzi ya uhai. Kwa hiyo ndani ya ile umbo ambalo liliumbwa kutokea kwenye mavumbi ya ardhi, Mungu akapuliza pumzi ya uhai. Alivyopuliza pumzi ya uhai, Biblia inasema mwanadamu akawa nafsi hai. Na kwa uelewa huo basi tunaweza kujenga hoja ya kwamba mwili wa mwanadamu ni nyumba ya mwanadamu halisi. Mwili wa mwanadamu ni nyumba au ni makao au ni mji. Ukisoma kwenye Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Wakorintho wa pili 5:1 mpaka 4, neno la Mungu linasomeka hivi. Nifuate vizuri. Kwa maana twajua ya kuwa nyumba ya maskani yetu iliyo ya dunia hii ikiharibiwa, tunalo jengo litokalo kwa Mungu. Angalia anasema nyumba, angalia anasema maskani, angalia anasema jengo. Nyumba isiyofanywa kwa mikono. Tumia tena lugha ya nyumba, iliyo ya milele mbinguni. Maana katika nyumba hii twaugua, tukitamani sana kuvikwa kao letu litokalo mbinguni. Ikiwa tukiisha kuvikwa, hatutaonekana tu uchi. Kwa sababu sisi tulio katika maskani hii twaugua, tukilemewa, si kwamba twataka kuvuliwa, bali kuvikwa, ili kitu kile kipatikanacho na mauti kimezwe na uzima. Bwana Yesu asifiwe. Mtume Paulo kwa ufunuo huo anatuonyesha ya kwamba mwili anauita nyumba, anauita kao, anauita maskani. Kuna lugha tatu anazitumia. Kwa hiyo ni kukuonyesha ana utambuzi ndani yake ya kwamba mimi sio mwili wangu, mimi sio nyumba ninayokaa, mimi sio kao ninalokaa. Kao au nyumba au maskani na mimi ni wawili tofauti. Kwa hiyo ukiniona usinitafsiri kwa kao ninalokaa. Nikikuona Nisikutafsiri kwa nyumba uliomo, nisikutafsiri kwa maskani uliomo. Wewe ni zaidi ya hiyo maskani.